Kidutera we, icyo kidutera Mana, uhora tukuririmba, tuvuge ibitangaza. Icyo kidutera we, kidutera Mana we, uhora tukuririmba, imirimo, iyo nibutse imirimo we, iyo nibutse imirimo wakoreye ubwoko bwawe, bintera Mana we, imirimo yawe Mana yose irahebuje, ibyo ukora byose Mana we byose birahebuje, imirimo yawe Mana n'ukuri irahebuje, ibyo ukora byose Mana we byose birahebuje, icyo kidutera we Mana we guhora ukuririmba, ibitangaza Mana we, icyo kidutera we, kidutera Mana we, ayi we Mana we, Mana we, ayi we, ineza yawe n'urukundo rwawe ukuri byarantangaje, wemeye gusiga ijuru ryuzuye ibyiza ari tushaka, ineza yawe n'urukundo rwawe ukuri we byarantangaje, wemeye gusiga ijuru ryuzuye ibyiza ari tushaka, wemeye gusiga ijuru ryuzuye ibyiza ari tushaka, ninde utagushima we, utagushima, ninde utagiriye neza Mana ahari wadukuye.
Haleluya, haleluya. Tuwaongezee makofi waimbaji. Mana yo mu ijuru ibagirire neza kubera kuko muturirimbiye neza.
Ya kumfanyia Mungu kazi ni ulinzi ambayo anatulinda. Mungu hutulinda kama vile nimewaambia, wale ambao wanamfanyia kazi anawalinda kama mbone ya jito lake. Ukisoma Biblia, semeni haleluya. Kuna wengine ambao wakitaka kulala wanaomba ombi wakisema ya kwamba Mungu ushushe majeshi yote ya mbinguni na malaika na maserafi washuke wanilinde. Kuna wengine ambao wanaomba hiyo ombi hilo, wanasema Mungu shusha malaika wakuje na watulinde. Lakini kusema ukweli, wewe watakulinda ukiwa nani? Mungu anaweza kutuma malaika na maserafi na makerubi wakuje wakulinde ukiwa nani? Kila mtu analindwa kulingana na siri ya Mungu ambaye ameweka. Umuntu wese azarindwa bijanye n'ibanga ubise ry'Imana. Twikirize ngo amen. Hata kiongozi wa nchi hii analindwa kulingana na siri za nchi hii ambazo ameziweka. Kubera ko ibiro amabiro agenda arindwa kulingana n'urwego ariho. Akagari bagashiraho bariko defense, umurenge bagashiraho abapolisi, ku karere bagashiraho n'abasirikare, inzego zigenda zitandukana.
Siko kuri? None wewe urindwa uzurindwa bijanye n'ibintu by'Imana urinze. Mambo ya Mungu ambayo unayalinda ndiyo yanasababisha Mungu akulinde. Mungu anakushikilia kabisa, hata hawezi akakuachilia kamwe. Ni kwa sababu gani? Kuna kile ambacho ni chake unakilinda. Kuna kile chake ambacho umekisimamia. Anasema ya kwamba huyu siwezi nikamwachilia kamwe. Mana mana jengine sinashobora. Mana mana we mana oh. Tuzamure ibiganza niba turi kumwe. Twikiriza ngo haleluya. Ukisoma katika Wafalme wa Pili sura yake ya 6 na haya yake ya 16 inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu ambayo alikuwa ni Elisha alikuwa akitoboa siri za Israeli. Israeli wakiwa na siri yoyote ambayo ni ya kushambulia, anakuja anatoboa siri kwa Wayahudi. Anawaambia mambo yako hivi na hivi na hivi. Basi wakaketi wakajiuliza ni nini ambayo imekuwa? Mbona siri zetu zinatobolewa, ni nani? Wakamwambia ya kwamba ni Elisha ambaye anatoboa hiyo siri. Akamua akasema ya kwamba tutume majeshi ambao wataenda kumshika wamulete. Wakatuma majeshi mengi yakaenda. Lakini mtumishi wake Gehazi alipotoka akaona milima yote imejawa na majeshi ikiwa ni asubuhi. Semeni haleluya. Akaona milima yote wamezungukwa na majeshi ambayo ni kutoka huko. Akakuja akamwamsha akasema ya kwamba tunakufa kwa sababu majeshi yanatuzunguka. Lakini Eliya alikuwa na majeshi ambayo hayakukuwa yanaonekana, ambayo ni majeshi ya mbinguni, ambayo yalikuwa yakimzingira kwa sababu ya nini? Ya kazi ya Mungu ambayo alikuwa akiifanya.
Asante Bwana, Bwana Yesu, Yesu, umbali huu ni wewe. Asante, nakushukuru, nakubariki, wewe ni mwema. Asante, nakushukuru, nakubariki, nakubariki Yesu, wewe ni mwema. Asante, asante, nakushukuru, nakubariki, nakubariki Yesu, wewe ni mwema. Asante, nakushukuru,